Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Nishati Dr. James Mataragio amesema kituo mama cha gesi asilia CNG kinachoendelea kujengwa katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimekamilika kwa asilimia 80. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kutembelea kituo hicho na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kituo hicho, Dkt. Mataragio amesema mitambo ya kituo hicho inatarajiwa kuwashwa kwa majaribio Januari 16 mwaka huu na matarajio ni kwamba mwishoni mwa mwezi huu tayari kituo hicho kitaanza kufanya kazi. Kwa upande wake, meneja mradi wa CNG Mhandisi Katto amesema kuwa kituo hicho ni kituo kikubwa ambacho hakijawahi kujengwa nchini na kwamba kitakuwa na pampu nyingi zitakazowezesha kujaza gesi kwenye magari ya kawaida pamoja na bajaji na kuondoa adha kubwa ya ujazaji wa gesi wa vituo vya CNG katika jiji la Dar es Salaam.
Huu mradi wa bilioni 14.5 umeshakamilika kwa asilimia 80. Huu mradi una sehemu mbili kubwa. Kwa upande wangu wa kushoto ni karakana ya kubadili magari, mfumo wa magari kutumia kutoka kwenye mafuta ya kawaida kutumia gesi. Sehemu ya pili ya huu mradi ni sehemu hii ambayo tuliopo. Nyuma yangu kuna hizo compressors za kushindilia gesi. Wakandarasi wanafanya kazi masaa 24 na tunategemea kuanzia tarehe 16 mwezi huu tutaanza majaribio testing ya vifaa mbalimbali, kwa maana kwamba hizo testing zitafanyika kwa wiki mbili na mwisho wa mwezi huu tunategemea gari ya kwanza itaanza kujaza gesi hapa kwenye kituo chetu cha Ubungo.
Kituo hiki kama nilivyotangulia kusema kwamba ni kituo mama ambacho kitakuwa pia kinasaidia kwa ajili ya kusaidia gesi kuweza kufika maeneo ambayo hayajafikiwa na miundombinu ya gesi asilia ya njia ya mabomba. Lakini kituo hiki kwa tizama kwamba ni kituo kikubwa ambacho hakijawahi kujengwa hapa nchini. Kwanza kitakuwa na pampu nyingi za kutosheleza kuweza kujaza gesi kwenye magari yetu haya ya kawaida ambayo yanatumia gesi asilia, na hiyo itasaidia kuweza kupunguza ile changamoto ya upatikanaji wa huduma hii ya gesi asilia kwa wananchi wanaotumia gesi asilia kwenye magari yao badala ya petroli ama diesel. Kwa hiyo kukamilika kwa kituo hiki kutasaidia sana kuweza kupatikana kwa huduma hiyo, lakini pia kutafungua nafasi kwa ajili ya wale wawekezaji binafsi, wale ambao wangeweza kujenga vituo vidogo vya kujaza gesi asilia kwenye magari, ambao sasa wao watakuwa wanakuja mahali hapo kwa ajili ya kuchukua gesi ama kuuziwa gesi kutoka kwenye kituo hiki na kupeleka kwenye vituo vyao vile vidogo. Sasa kwa kufanya hivyo kutasaidia kuweza kuipeleka hii huduma ya gesi ya CNG kwa ajili ya matumizi ya gesi asilia kwenye magari kufika maeneo mengi sana